Mwaka wa 2000 mbunge wa Mbeere North alikuwa Justin Bedan Njoka Muturi. Akuja hapo 2007, 2002 akachaguliwa tena. 2007 akashindwa na Kivuti. 2013 Njagagua. 2017 Njagagua. 2022 Geoffrey Kiringa Ruku. Hao wote nimetaja, nusu wako upande moja, hawa akina Muturi hao na akina Kivuti, nusu wengine ya Njagagua na Ruku wako upande mwingine. Jameni, if these two teams hawawezi kufanya kitu, ile mashida nimeona mbele robo ya karne, 25 years, jameni, ni nafasi nyingine gani wanataka hawa watu wawili? Kaangalia combination ya hao viongozi, Muturi, Kivuti, Ruku, Njagagua, four leaders over quarter of a century. Ile shame, aibu nimeona Mbeere North, hawa watu hawapaswi kuwa anywhere karibu na uongozi, na mimi sioni dhihirisho ingine kuliko hiyo. So mimi ningetaka hawa viongozi kwanza wajiite mkutano, na hata wale watu wanawashika mkono, nimwambie Mheshimiwa Rigathi Gachagua rafiki yangu, Mheshimiwa William Ruto, muite hao watu na muwaulize, can you account the 25 years mme waste kwa watu ya Mbeere North? Sababu mti na Biblia inasema inajulikana na matunda yake. Matunda ya Muturi, matunda ya Kivuti, matunda ya Ruku, matunda ya Njagagua ni umaskini, ni ukosefu wa maendeleo, barabara mbaya. Nimepita pahali ya Kiambere hapa usiku ya leo. Kiambere nimekuta karibu the whole region hakuna stima. Pahali KenGen wanatoa stima ya Kenya. Si hata Muturi angeforce sheria akiwa bunge, akiwa speaker wetu. How can you transport electricity to my home in Gatundu na Kiambere pahali stima inatoka watu hawana stima? Shame. Mimi Muturi nilichagua Muturi akuwe running mate ya William Ruto. Na mimi nilipofutwa kazi alipewa, na dunia ikaendelea tu. Dunia ikaendelea tu. Hata hakuona aibu pahali tumetoka na yeye. Akapewa nguo zangu za kuibiwa sababu hiyo kiti ilikuwa yangu. Alipotolewa nani tena anawekwa kwa hiyo ministry ni Ruku. What they didn't do, hawakukujia notebook ya kufanya kazi sababu Muturi ilimshinda na naona Ruku pia itamshinda. Tunaambiwa kwamba ati kama sisi, juzi niona kiongozi mwingine amesema kama hauko kwa chama yake wewe ni wa Kasongo. Mimi nataka kusema hivi, mimi and for the first time nataka kusema hapa, nikiwa hapa Ishiara, for the first time mimi nilikataa kuvunja chama yangu 2022. Yule mtu akakaa na mimi akaniambia, unajua Moses Kuria, wewe shida yako ni kwamba huniamini. Kamwambia urafiki ule mzuri ni ule watu wawekeane ka distance kidogo ndio heshima idumu.
Idumu.
Na nilikuwa nimeona hatari. Saa hii wanalilia choo. Yule mtu ambaye alikuwa ameona mbele ndio nakuja kumlaumu. The only person who had the right judgment. The right judgment. Mimi nilikuwa nimefanya uamuzi wa kweli. Saa hii wanasema, oh, sijui kufanya makosa sio makosa, makosa ni kurudia. Hakuna makosa mbaya kama ile ya zamani. Because haina comeback. Na hii yao haina comeback. Laiti wangenisikiliza. Mimi mwenyewe ndio nilisema tusiende harusi na Mercedes ya bwana harusi. Ati tunaenda kuongea mambo ya ruracio na tumebebwa na Mercedes ya mwenye, si utaabua toka. Waliambiwa hawakuambiwa watoke. Sasa wanalia, wanakuja kulaumu ule mtu ambaye alikuwa na maono mazuri.
Walitoka.
Unakuja kusema sijui chama yangu, sijui ni gani, sijui ni nini, sijui ni hurubaro ya blue. Hapa Embu County tuko na 20 elected MCAs, tuko na 20 wards. Among them ni mtu anaitwa Kamwegunye kutoka hapa Gaturi South.
Yes.
Ni MCA wa chama cha kazi hapa Embu. Yaani hata hauna aibu unakuja kusema tuingie chama yako na hapa Embu niko na MCA hapa Embu who was elected not this year but 3 years ago. Jamani, tukuwe na heshima. Mimi kila siku nikiona jambo, sio tu hapa. Juzi niona watu wengine wakasema ati Gachagua asikuja hapa. Hata kabla Gachagua kusema, mimi ndio niliongea.
Na nikasema ya IEBC shika hawa watu. Na nikawekea pressure mpaka wakaitwa na DCI. Sio sababu yangu. Nikasema kama Gachagua ameguswa, mimi nimeguswa kwa sababu uchaguzi hawezi kuwa huru wakati wewe mchezaji mmoja ndio unasema nani atakuja kwa mchezo, nani hatakuja kwa mchezo. Jana hata mliona kwa mtandao na nikapigia madam anaitwa Anne Nderitu, commissioner wa uchaguzi, Electoral Operations IEBC. Kaambia Ann, angalieni hii maneno. Nilikuwa hapa 2007, niona ile Kenya ilipitia. Siwezi kunyamaza na roho yangu haina amani nikisikia mtu anasema Gachagua asiende. I have been in by-elections. Lakini Mungu ananipenda. Mimi sijapata candidate strong kama huyu. Mtu ambaye nimemwachia kampeni miezi 3. I was just supporting him remotely with strategy. Amepeleka namna hiyo. Na mimi sina wasiwasi kwamba come next Thursday saa kama hii mbunge wa Mbeere North na parliamentary leader wa chama cha kazi atakuwa Duncan Ireri Mbui.